Mapenzi imekuwa kiza kwa Esma Platnumz, hasa pale ambapo anaona yule ambaye alikuwa anampenda yupo na mtu mwingine kabisa. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana 100% Esma akatamani tena kurudiana na Msizwa ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini akikumbuka kile ambacho aliwahi kumfanyia Msizwa ndicho ambacho kinampa ugumu ama kinamkatisha tamaa tena ya kurudiana tena na Msizwa. Unajua pale ambapo walikuwa na tofauti kati ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini pia Esma Platnumz hakutumia busara hata kidogo kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza, kutokana na series nyingi sana ambazo alikuwa anazizungumza ama alikuwa anazitoa wazi za Msizwa, zilikuwa zinaonekana kama Esma alikuwa anazitoa mapungufu mengi sana ya Msizwa kuliko Msizwa kutoa mapungufu ya Esma Platnumz. Lakini hii haikupelekea sana Msizwa kuzungumza mengi kutokana labda kile ambacho alikizungumza Esma Platnumz. Lakini kuna vingi sana ambavyo Esma alizungumza na mengi alizungumza, lakini pia alizungumza kuhusiana na skendo ya Msizwa kutembea na Malaika, akazungumza mengi sana, lakini mwisho wa siku mengi ambayo alizungumza Msizwa mwenyewe hakuzungumza wala hakujibu chochote kutokana na kile ambacho kilifanyika, japokuwa watu walijaribu sana kumchimbua Msizwa ili amseme vibaya Esma Platnumz, lakini mwisho wa siku Msizwa hakumsema vibaya. Lakini pia nikukumbushe pia Mange Kimambi pia naye alihusika kinoma noma kusababisha pia kushindilia msumari wa moto kwa Msizwa kwa kile ambacho kilitokea. Watu wanasemaga kwamba ukiona wawili wamekosana basi haina haja wewe kuzungumza vitu vingine tena, kwa sababu unaweza ukazungumza alafu wenzako akapatana. Lakini hii ya Mange Kimambi kusema kwamba Esma Platnumz anatakiwa amshukuru sana yeye Mange Kimambi kutokana na kile ambacho alimsaidia, kutokana na alimpa ukweli juu ya biashara haramu ambazo anazifanya Msizwa, na hii ikadhihirisha kwamba Msizwa alikuwa anafanya biashara haramu. Sasa hii ni miongoni mwa siri ambayo labda Esma Platnumz alikuwa anaijua, lakini mwisho wa siku kile ambacho kilitokea kuzitoa siri za Msizwa hadharani ndicho ambacho kinamfanya sasa hivi ama kinamuumiza asipate nguvu tena ya kurudiana na Msizwa. Na mengi sana ambayo anafanya sasa hivi Esma Platnumz, inaonekana kabisa anatamani tena kurudisha penzi kwa Msizwa, lakini pia anashindwa. Lakini pia jitihada zake zile ambazo alikuwa anazifanya inawezekana zikashindwa 100% kutokana na hiki ambacho kimetokea. Msizwa amemtambulisha mpenzi wake mpya kabisa ambaye amemposti katika siku ya wapendanao. Nazungumzia siku kuu ya Valentine Day ambayo ilikuwa ni siku kuu kubwa sana kwa wapendanao. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, lakini hii ya Msizwa kumposti mpenzi wake mpya kabisa ambaye kwenye hii picha ambayo inaonyesha kabisa Msizwa yupo kama anakisi na huyu mtoto wa kike mzuri kabisa. Kwa hiyo hii ikamnyong'onyesha sana Esma Platnumz, na hapa ndipo ambapo Esma akaanza kuandika vijembe vyake kupitia mitandao ya kijamii. Wanasemaga kwamba mtu hata kama ukiwa umempenda mtu alafu mwisho wa siku ukaja ukamwacha, bado kuna wivu fulani ambavyo unaendelea kuwa nao, na huu wivu tumeuona kwa Esma baada ya kuposti posti yake ambayo alisindikiza na bonge moja la ujumbe ama bonge moja la kijembe ambacho labda kuna namna moja ama nyingine kilikuwa kinamuhusu Msizwa ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Na ujumbe huu aliandika kama hivi: siku ya leo ni siku ya kuongopewa sana na ni siku ya wengi wanaotaka kujua nani side chick na nani ni main chick. Cha msingi ama cha muhimu, ukiona kimya we akili kumkichwa, ujue bwana we huna chako, pambana na maisha yako. Ila mkitaka mtembee kisela, usione wivu tu. Kiukweli leo ni siku ya heka heka. Kwa hiyo ni maneno mengi sana ambayo amezungumza, lakini kusema kwamba hii ni siku ya kuongopewa sana, basi inazungumza watu wakafikiria kwamba anazungumza yule mwanamke ambaye anaonekana na Msizwa, kusema kwamba labda anaongopewa na Msizwa ama yeye anaweza akalidoubt penzi la Msizwa pamoja na ule mpenzi wake mpya kabisa, kutokana na kile ambacho amekiandika, kwa sababu amesema kwamba siku ya leo ni siku ya kuongopewa na ni siku ya wengi wanaotaka kujua nani side chick na nani ni main chick. Kwa hiyo amezungumza maneno mengi sana kwa namna moja ama nyingine, watu wakaashiria kusema kwamba Esma Platnumz atakuwa anampiga kijembe mpenzi wake Msizwa, kwa sababu Msizwa yeye mpaka sasa hivi anaendelea maisha yake vizuri kabisa, lakini hazingatii kile ambacho anakifanya sana Esma Platnumz. Hata kama anamwandikia maneno ya vijembe na nini na nini, yeye bado anapiga na mishe zake. Na nikwambie kwamba siku zote watu ambao wanaachana huwaga maadui, yani kuna time fulani hivi huwaga wanakasirikiana kipindi ambapo nadhani kabisa hawa watakuja tena kurudiana. Kuna uwezekano mkubwa sana kati ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz wakaendelea na mahusiano yao kama kawaida, kama zamani vile. Kutokana na watu hapo wapo katika mahusiano ya kimapenzi bana, usiwelekee 100% hawawezi akarudiana.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Esma Platnumz pamoja na Msizwa akaja kurudiana tena katika mahusiano yake mapenzi kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia yao. Na mambo ni mengi sana, watu wamezungumza mengi sana kutokana na haya ambayo yanaendelea, lakini sasa hivi Esma anaonekana kama ni mtu ambaye mwenye mawazo mengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea. Na unapozungumzia kuhusiana na masuala ya mapenzi, mtu ambaye alikuwa katika mapenzi na mtu ambaye alikuwa anapendana naye sana, alafu ikafikia time ambapo anaona kama yupo mnyonge na nini na nini kutokana na kile ambacho kimetokea. Inawezekana pia alikuwa anazungumza yale yote ambayo aliyazungumza kutoa ukweli ama kutoa madhaifu ya Msizwa hadharani, alikuwa anazungumza kwa ajili ya hasira tu, lakini mwisho wa siku hasira zimeisha, anaonekana kama anataka kurudi hivi, lakini ndo nguvu za kurudia ana kutokana na kile ambacho amekisema. Unajua bana, kwenye issue ya mahusiano ya kimapenzi kuna namna fulani hivi unatakiwa uwe na busara na hekima. Kama umekorofishana na mpenzi wako si vizuri sana kuweka mambo public, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine inawezekana yale maneno akaja kumuumiza, alafu pia wewe mwenyewe ndio ukawa umempenda sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa Esma ndiye ambaye amempenda sana Msizwa kuliko Msizwa kumpenda Esma. Ndio maana kulikuwa kuna kelele nyingi za kusema kwamba Msizwa alikuwa pale kwa ajili ya kumdhulumu Esma Platnumz, mali zake na nini na nini. Kwa hiyo inaonyesha kabisa huyu mwanamke ndiye ambaye amempenda sana mwanaume. Yes, bana, asante sana kwa kuchagua Kim Media. Hii ndio sehemu yako pekee kabisa ambayo tunasogezana zile stories zote kale, alafu tunakuwa na enjoy vizuri kabisa, si ndio? 2021 ni mwaka mzuri kabisa. Tukizungumzia mwaka 2021 ni mwaka mzuri, ni mwaka wa baraka. So fanya mwaka huu kwa baraka kwa kuweza kushow love kwa washikaji zako, kwa sababu zaidi ambavyo unazidi kuonyesha upendo ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kufungulia milango ya baraka. Kwa hiyo mchango ni kwamba hakikisha unashare na washikaji zako kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Mwaka 2021 2021 una share na washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, lakini pia kama unahusika kulike na kucomment umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma mic. Asante pia na kwaheri kwa sasa. Ulimwengu wa mapenzi umekuwa kiza kwa Esma Platnumz, hasa pale ambapo anaona yule ambaye alikuwa anampenda yupo na mtu mwingine kabisa. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana 100% Esma akatamani tena kurudiana na Msizwa ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini akikumbuka kile ambacho aliwahi kumfanyia Msizwa ndicho ambacho kinampa ugumu ama kinamkatisha tamaa tena ya kurudiana tena na Msizwa. Unajua pale ambapo walikuwa na tofauti kati ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini pia Esma Platnumz hakutumia busara hata kidogo kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza, kutokana na series nyingi sana ambazo za alikuwa anazizungumza ama alikuwa anazitoa wazi za Msizwa zilikuwa zinaonekana kama Esma alikuwa anazitoa mapungufu mengi sana ya Msizwa kuliko Msizwa kutoa mapungufu ya Esma Platnumz.